My daughter, do not complain. Hallelujah. Niamini tu. Tumeona complain inaleta roho ya unbelief. Hallelujah. Inafanya mtu akuwe unbelief. Inaleta symptoms za unbelief. Hallelujah. No, na ninataka nimalizie tu na hapo unbelief, ambalo ndilo jambo complain inaleta. Hallelujah. The spirit of unbelief. So, na ni vizuri tukue careful. Nitasoma Hebrews 12, Hebrews 3 verse 12. Hebrews 3 verse 12. Hebrews 3 verse 12. Dada yetu Sara, tusomee hapo. Hebrews 3 verse 12.
Hebrews 3.
Verse 12.
Hebrews 3 verse 12, the Bible says, "Take heed, brethren, lest there be in any of you an evil act of unbelief in departing from the living of God, of living God."
Amen. Amen. God bless you. And take a heed, brethren, lest there be in any of you an evil heart of unbelief. Evil heart of unbelief. Hallelujah. Complain inaleta unbelief. Kutoamini. Na tunaambiwa chungeni kusiwe na mmoja wenu ambaye ako na huyu roho. Hallelujah. Naomba utusomee kwa Kiswahili.
Angalieni ndugu zangu, usiwe katika mmoja wenu moyo mbovu wa kutoamini.
Amen. Achia hapo. Moyo muovu ama nimesema muovu ama mbovu? Mbovu wa kutoamini. Hallelujah. Kwa hivyo unaitwa sio moyo mzuri. Na huu ulimetesa watu wengi na ulitesa wana wa Mungu, maana ni kitu Mungu anachukia kabisa. Hallelujah. Watu wasioamini, Mungu hataandamana nao. Hao hataandamana nao. It is for us to be careful. Tujiangalie sana. Hallelujah. Ili tusije tukahesabiwa na hawa ambao wasioamini. In departing from the living God, ambao wanamuacha Mungu. Kwa hivyo na jengine, watu wenye wako na moyo ama roho ya unbelief ni watu ambao wako tayari kumwacha Mungu. Imani yao imeenda, hawamwamini Mungu tena. Mungu anatenda, Mungu gani? Kwa nini hajawahi nitendea hiyo miaka yote? Kuna watu wanauliza hivyo. Haleluya. Mungu anafanya, kwani hakuona nikiingia kwa shida? Kuna watu wanauliza hivyo. Haleluya. Mungu wetu atusaidie ya kuwa hatutakuwa mmoja wa hao wenye roho ya unbelief, wenye roho ya kutoamini. Unbelief hinders work of God. Inazuia. Hebrews 3 verse 19. Na niruhusu nimalize nayo. Namalizia. Hebrews 3 verse 19. So, nisome tu. Tasoma.
Basi twaona ya kuwa hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutoamini kwao.
Amen. So we see that they could not Because of their unbelief. Hallelujah. Waisraeli wenye walizuiliwa katika jangwa wakakosa kuingia Kanaani. Haleluya. Kwa sababu ya kutoamini, waliambiwa watoto wenu ndio watakaoingia, nyinyi wengine wote mnakufia hapa. Sasa ilibidi wakufe haraka haraka ndio, eh? Ilibidi wakufe haraka haraka. Kwa hivyo unbelief inaleta roho ya kifo. Joshua, Caleb waliingia. Haleluya. Lakini hata kiongozi wao Musa, hey, hata kiongozi wao Musa hakuingia. Alisimama tu kwa mlima akaonyeshwa ndio hii hapa, hata haiko mbali. Iko wapi? Hapa. Lakini wewe pumzikia wapi? Hii raha hauionji kamwe, maana hukuniamini. Sasa ungependa kuambia kwa kile nilikuwa nimekuwekea ndio hii hapa, lakini haukuniamini. Sasa wewe kaa, nitajitafutia watu. Haleluya, nitajitafutia watu katika wewe. Ha? Nitajitafutia watu katika wewe. Yaani unasimama unafanya kazi kubwa, lakini haitakufaidi wewe. Haleluya. Hakuna sehemu utafaidika na hiyo kazi, lakini kwa wengine itawafaidi. Haleluya. Hii roho imeingia na hata kwa mambo ya kawaida. Kuna wakati mtu alinena nami, nimemsaidia idea, nimemwambia vile utafanya biashara, vile utafanya, lakini mimi sisikii kuchukua hatua. Kazi yangu ni kupeana idea. Wakati mmoja alinikuta akaniambia, idea zako nimezitumia vizuri, nimeendelea. Wewe kazi yako tu ni kupeana idea. Haleluya. Anakuambia nini? Chukua action. Hata ukipatiana those idea, what action are you taking? Hallelujah. What action are you taking? Kile Mungu amekupatia, amekupatia kikufaidi wewe na huyo mwingine. Hallelujah. So, brethren, let us stop complaining in everything we do. Let us stop complaining. Hili neno ni kubwa sana, siwezi maliza, lakini naomba nikupe tu, utaenda kujisomea, lakini suluhisho ya kuto complain, na suluhisho hii iko katika 1 Thessalonians 5 verse 18, na nitasoma tu kwa haraka, maana nilikuwa nimekuambia Romans itakuwa ya mwisho kusoma, yani Hebrews, na utaniruhusu tu mimi nisome, itakuwa haraka. So inasema about giving thanks. Hallelujah. About giving thanks. Mtaniruhusu tusome tu kwa dakika moja. Naomba unisomee wewe umefungua. Romans 1 Thessalonians 5:18 kama mlikuwa mmefungua. Na pia tukisoma hilo ukumbuke Matthew 13 verse 58. Yesu hakufanya miujiza mingi kwake mjini kwa sababu ya kutoamini kwao.
Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
Amen. Shukuruni kwa kila
jambo.
Kwa hivyo imesema mshukuru kwa magumu,
Yes.
kwa mazuri, In a iwe baya iwe nzuri, iwe katikati ya uzuri na ubaya, in everything
Yes.
Nashukuru. Ndiyo, Mungu umenisaidia kufanya hili, nashukuru. Mambo yameenda vile hivi vile sikuwa nataka, nashukuru. Instead of complaining, so that we can enter to his will. Hallelujah. Ndio tuingie katika mpango wake, ndio tuingie katika malengo yake. Tusimame juu. Nimetumia dakika zenyu 19. Nataka tumwambie Bwana, mahali umeona kama kanisa tumeingia katika kucomplain, katika kunung'unika, tusamehe na utuondoe, tusaidie. Let us pour out our complaint. Tumwambie sasa Bwana shida tunazozipitia bila kucomplain.
Yes.
Haleluya.
Yes.
Wacha tutoke ya roho ya kusema, unajua kuna watu wako na roho ya kiburi. Kama mtu miaka imepita miaka mingi kukuja kwangu Narok mara ya kwanza, kuna mtu tulipanda naye majengo ya chini na akaniambia Mungu asipofanya sio lazima nimwabudu. Kwani mimi nitamwabudu na afanyi akae? Mimi nikamwambia dunia yote inamwabudu. Haleluya. Viumbe vyote vinamwabudu. Na hata alisema hata msiponiabudu mawe yanaweza kuniabudu. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo sio lazima. Haleluya. Hata ni huruma umepewa kumwabudu.
Mwabudu.
Wapendwa, ni huruma tumepewa hata kulitaja hili jina. Ni huruma. Unajua kuna watu wanaona ni kawaida. Hili jina hebu litaje kwa mapepo yote anatetemeka na kuanguka. Nguvu ambazo ziko katika jina. Haleluya.
Amen.
Sisi watu ambao uovu umetujaa. Haleluya.
Amen.
Na Mungu anaturuhusu tumuite Baba, anaturuhusu tuliitie jina lake. Si ni neema na huruma?
Yes.
Kwa nini tunung'unike? Why are we complaining? Haleluya. Na ni huruma tu za Mungu. Hata kutoangamia kwetu ni huruma. Kupumua kwetu ni huruma. Haleluya. Yaani natuambia kulingana na uovu wenu, hata tu labda tu jina la mwanangu nimpendaye wa pekee Yesu Kristo ndio mnaweza kunikujia nalo. Juu ndio jina takatifu. Yeye mwenyewe ndiye aliweza kufungua kitabu chenye mihuri saba ambacho kingefunguliwa na utakatifu wote. Hallelujah. It is by grace.
Yes.
And that's why we say, by the grace of God I'm okay. By the grace of God I'm doing this and this. Hallelujah. By the grace of God I'm walking. Msikubali kubebwa na adui. By the grace of God. Hallelujah. By the
Grace of God.
Na sijui kama mnakumbuka kusema hiyo. Eh?
Yeah.
Ni kwa neema. Hallelujah.
Amen.
Na kazi yako inaendelea vizuri. Ile kazi nimefanya kazi kweli kweli. Hapo pale unawekewa X. Na shetani anasema, anaenda mbele za Mungu. Unajua ni akisa anasema, Mungu silijisikilia. Alisema tu ni vile nguvu zake ziko nyingi. Sasa hebu mnyang'anye tu nguvu kidogo kwa hiyo mwili tuone kama hata. Hallelujah.
Amen.
By the grace. Wacha watu, yani wacha kuaibikia watu. Unajua shida kubwa ni kuaibikia watu. Yaani hata ukisema mahali ni Mungu unaona kama yule mtu atakubeba aje, atakuaje. Waambie wakikubeba vibaya wakubebe. Hallelujah.
Yes.
Yesu alisema ukiniaibikia hapa duniani na mimi huko nitakuaibikia, na mengine hata italipiwa hapa hapa. Hallelujah.
Amen.
Umeanguka salama, it's by grace. Hallelujah.
Amen.
Sio Mungu hata huwezi nipea chakula nikule. Kwanza hii chakula ya duniani iko na shida. Hii maisha ya duniani iko na shida. Hallelujah.
Amen.
Tunaishi kwa neema. Tunaishi kwa neema. Haleluya. Kile tunafanya ni kwa neema. Situenende mbele za Bwana katika jina la Yesu. Situenende mbele za Bwana. Simwambie Bwana, nisamehe mahali nimewahi complain ama mahali unaona katika moyo wangu niko na kunungunika, katika jina la Yesu. Naweza kunungunika Bwana bila kujua hata ninanungunika. Bwana, naomba msamaha. Bwana, naomba rehema katika jina la Yesu. Oh, nisamehe kunungunika kwangu, nisamehe Baba, nisamehe Jehova katika jina la Yesu. Nisamehe mfalme wa wafalme, in the mighty name of Jesus. Forgive me, Father. Oh, I pray for your forgiveness. Oh, wherever I complain, oh, forgive me, Jehovah, in the mighty name of Jesus. Nisamehe kanisa, mahali tunanungunika Baba, mahali umeona manunguniko ndani yetu. Jehova umetuambia mitume, oh, kanisa lile la mitume la mwanzo walipoongezeka kukainuka manunguniko. Baba, kuongezeka kwetu hatutaki kuinuka manunguniko katika jina la Yesu. Tusaidie, tupe neema, oh Jehova, katika jina la Yesu. Maana hata kusimama kwetu ni huruma zako Bwana. Yeremia akakueleza katika maombolezo ya kuwa ni huruma zako Bwana kuwa hatuangamii. My Father, we cannot complain. We have seen your great deed. We have seen your miraculous works in the name of Jesus. And we surrender to you to worship you every day and to lift up your name, O God, in the name of Jesus. Oh Jehovah, tukuabudu kila siku, tukuinue kila siku, kila malalamiko, tukijua mambo yote Baba yatendeka kwa wema kwa wote ambao wanaokuamini. Oh Jehova, yote ambayo yametendeka kwetu yametendeka kwa wema, maana hauwezi kutuachilia. Kila wakati umekuwa pamoja nasi tangia utoto Baba hadi uzee wetu Baba, umekuwa mwaminifu Jehova. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Mwambie Bwana ni asante. Mwambie Bwana ni asante. Maana neno limenena nasi ya kwamba kushinda kucomplain ni kumwambia Bwana asante. To overcome the complaining is to thank God, is to give God thanks in everything. In the mighty name of Jesus, let us give God thanks today in the name of Jesus. Lechakuta ya darababoshi reka ya darababoshi. Mpe Bwana shukurani kwa sababu ya maisha yako binafsi.